Habari wapenzi, mambo vipi? Karibu katika chaneli yetu nzuri. Na kama ni mgeni kabisa katika chaneli hii, hakikisha una subscribe, sehemu iliyoandikwa subscribe. Na nikukumbushe tu, endapo una subscribe, basi unakuwa wa kwanza kabisa kupata mafunzo yetu mbalimbali kuhusiana na tiba asilia. Na somo la leo nitakufundisha jinsi ya kuweza kuondoa maumivu ya mgongo, kiuno na kadhalika, kwa wale ambao wanakuwa na maumivu ya mgongo, kiuno, magoti na maumivu yakapotea kabisa. Lakini si watu wazima peke yao wanakuwa na matatizo ya mgongo, kiuno, magoti. Pia kuna watu ambao wana rika la kawaida, rika la katikati, lakini wanakuwa na matatizo hayo. Na hii hupelekea na uchovu, lakini pia mtu mwingine anakuwa na asili yake mwenyewe na kadhalika. Lakini wengine waliojifungua pia unakuta mtu anaumwa mgongo sana, ama kama umejifungua unatarajia pia kupata mtoto, kama uhitaji kuwa na maumivu ya mgongo, kiuno baada ya kujifungua, unaweza ukatumia njia hii. Ama kama unatarajia kujifungua hivi karibuni, basi unatakiwa usikilize dawa hii uweze kujitibia maumivu ya mgongo, kiuno na kadhalika, kwa sababu kama mtu amejifungua pia akitumia dawa hii hawezi kuja kupata na matatizo ya mgongo kuuma, kiuno kuuma ama magoti. Kwa hivyo sikiliza vizuri kwa makini na niweze kukuambia jinsi gani ya kuweza kuandaa dawa yako na kuweza kujitibia matatizo ya mgongo, kiuno pamoja na magoti. Lakini moja kwa moja nikatoe vitu ambavyo unatakiwa kuviandaa ili kuweza kuandaa dawa yako. Jambo la kwanza kabisa, unatakiwa uandae mkaa, kwa sababu dawa hii utachemsha katika mkaa na hautakiwi kutumia jiko la gesi. Ama kama unapata jiko la kuni sio mbaya, lakini kwenye jiko la gesi haifai kabisa. Yataka uchemshe kwenye jiko la mkaa. Lakini jambo lingine la pili, unatakiwa uandae sufuria yako na maji. Vitu ambavyo unatakiwa kuandaa: sufuria pamoja na maji ndani yake. Lakini jambo lingine, unatakiwa uandae chumvi kidogo. Si lazima chumvi ya mawe, hii ni chumvi ya kawaida tu, lakini ni chumvi yoyote ile ambayo unatakiwa kuwa nayo. Na jambo lingine ni dawa yenyewe, na dawa hii unaifahamu, na ndio hiyo hapo inayoonekana katika picha. Hii ni dawa ya mbarika, ama kwa lugha nyingine watu wengine wanasema ni mnyonyo, lakini hii ni mbarika. Sasa mbarika majani yake ndo tutakayoyatumia kuweza kujitibia maumivu ya mgongo, kiuno ama magoti, na si mbegu zake. Utakachokifanya, utachuma majani ya mbarika na utawasha jiko lako la mkaa vizuri ama la kuni, na kisha utabandika sufuria yako yenye maji, alafu utatia majani ya mbarika. Unatakiwa kuyaacha yachemke vizuri kabisa mpaka yatoe rangi ya ukijani. Na baada ya kuyaacha vizuri yakatoa hiyo rangi, utatia chumvi kidogo katika yale maji, na baada ya hapo utaepua. Ukishaepua dawa yako hiyo, utaacha iwe maji yamefifia kidogo ule moto. Namaanisha kwamba huwezi ukajikanda maji yakiwa yanachemka, utaungua. Kwa hiyo utaacha yawe na moto kiasi fulani, na utaanza kujikanda sehemu ya mgongo. Itapendeza vizuri kama kutakuwa kuna mtu anaweza kukusaidia kukukanda. Utakanda sehemu ya mgongo vizuri kabisa. Lakini pia utakanda kwenye magoti na utakanda kwenye kiuno. Usitumie kitambaa kujikandia, bali utatumia majani yale yale katika maji yako. Inamaanisha yale majani ya mbarika ndo utakayochota katika yale maji, alafu utakamua kidogo na kujikanda, kwa sababu utakapochemsha yatalainika kabisa hayo majani. Kwa hiyo utachota kidogo, utajikanda, utakanda katika magoti, katika kiuno. Kwa yule ambaye anasumbuliwa na magoti, kiuno, majani ya mbarika yanaondoa maumivu ya mgongo. Utakanda hivyo kwa kurudia muda wa siku 7. Hata mpaka siku ya 3 tayari utaona mafanikio makubwa.
Yaani mgongo utapungua maumivu kabisa. Kama ni matatizo ya magoti, matatizo ya kiuno, yataondoka kabisa. Hata kwa wale ambao wanakuwa na chango kubwa sana wakati wa hedhi, utakanda pia ukiwa katika hedhi, inaondoa pia maumivu makali ya hedhi. Lakini pia baada ya kufanya hivyo, kujikanda, unaweza ukamasaji kidogo taratibu kwa kutumia mafuta ya nazi. Yaani baada ya kumaliza kujikanda sasa, ukajipaka mafuta ya nazi katika mgongo wako vizuri, huku unaendelea kujimasaji taratibu na katika kiuno chako hivyo hivyo. Kwa wale ambao wana matatizo ya mgongo, kiuno, magoti, tumia majani ya mbarika na ufanye kama nilivyokuelekeza. Utaona yanatibu vizuri sana, yanaondoa maumivu na yanasaidia pia kwa wale ambao wana matatizo hayo. Na ndio hivyo utakavyotumia dawa yako. Pia kwa yule ambaye maumivu haya yamekuwa ni sugu kabisa ya muda mrefu, namaanisha kwa wale ambao watakuwa ni wazee ama watu wazima sana, tukiachana na wale ambao wanataka kutumia dawa hii baada ya kujifungua. Lakini pia si lazima mtu ajifungue ndo aumwe kiuno ama mgongo. Inatokea tu mtu anaumwa mgongo, anaumwa kiuno. Pengine hali hii inajirudia mara kwa mara. Unakuta mwezi huu umeumwa mgongo, umeumwa kiuno sana, alafu unatumia dawa za hospitali. Unakaa baada ya muda fulani, mgongo tena unarudia vile vile. Kwa hiyo suluhisho kubwa na suluhisho nzuri, tumia majani ya mbarika kwa mfululizo. Hauwezi kuja kusema tena mgongo unauma. Mgongo unaacha kabisa. Lakini pia mgongo kuchoma katikati, hapo katikati ya mgongo kuchoma, pia tumia majani hayo ya mbarika ama mnyonyo, yanamaliza kabisa tatizo hilo. Nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa vizuri jinsi ya kuweza kujitibu maumivu ya mgongo, kiuno pamoja na magoti kwa kutumia majani ya mbarika. Kama utakuwa una swali lolote, maoni, ushauri, na kama utakuwa pia haujaelewa, unaweza ukaandika hapo chini sehemu iliyoandikwa comment. Hakikisha sehemu hiyo unaandika chochote kile ambacho unajisikia kuandika ama chochote kile ambacho unahisi kinafaa kuandika. Lakini pia nikukumbushe kwa ambaye hujasubscribe, neno subscribe hakikisha umegusa sehemu hiyo, na pia sehemu ya dole gumba hakikisha umelike. Na mwisho kabisa nikukaribisha katika mafunzo yangu mengine mazuri yajayo kuhusiana na tiba asilia, na napenda kufuatilia video zangu mara kwa mara, kwa sababu kufuatilia video zangu mara kwa mara utakuwa unajifunza mambo mazuri kuhusiana na tiba. Na uzuri ni kwamba kama una namba zangu pia hakikisha unanitafuta, una swali lolote nitakujibu. Unahitaji kuongea na mimi kuhusiana na tiba pia nitakujibu. Na katika video yangu hii ukiangalia hapo chini kuna sehemu ambayo nimeandika namba, kwa hiyo pia chukua namba zangu nitafute kuhusiana na tiba.